Ah, jirani vipi?
Safi jirani, kwema?
Kwema kabisa, za kazi.
Salama za kwako?
Safi, naona maua kidogo unayangalia angalia.
Nakwambia
Ndio. Unajua huo udongo ukiufanya fanya hivyo ndio huwa linastawi sasa.
nataka niweke maji hapa ndo maana na
Baha. Ni kweli jua kali.
Ndio hivyo, si unajua tena.
Alafu hiyo nasikia dawa ni aloe vera hii?
Aloe vera hii.
Ninasikia dawa hiyo.
Dawa nzuri sana.
Aisee. Safi kabisa, umwagilie bwana, ukiwa unajua kama unakuwa huo ni kama kweli dawa. Basi na sisi wote tunaweza tukapata.
Ai, dawa nzuri sana.
Nasikia hiyo dawa ni dawa wanasema nani meno sijui, wengine wanasema hata ukiwa na nani una zile nini? Nani zile kwenye ngozi, bakteria ya ngozi wala sio nini, mapunye sio nini.
Kipaka hii kuna katikati kuna kama snail fulani hivyo.
Hiyo kipaka utomvu wake dawa. Ah, sawa jirani.
Haya jirani, tupo.
Au sio? Lakini sasa jirani, kuna kitu kimoja hivi nilikuwa natamani kushirikishe. Samani lakini sababu unajua kuna vitu vingine mtu vinakuwa vinakufika kooni. Ehe, unaona sasa, unajua hata watu wengine wanaweza wakajinyonga, watu wanaweza wakajiua kwa sababu ya kuto kumpata mtu ambaye kumshauri. Ehe, sio kila mtu anayejinyonga huwa nini, yani wengi wanajinyonga wanakuwa wanapitia situation ngumu ya kwamba ana matatizo alafu pakuyasimulia hana au pakupewa ushauri hana. Lakini wengi wakikutwa kabla hawajajinyonga wangekuwa wana ile kwamba ameshika kamba yake yuko na safari ya kwenda kujinyonga, akishikwa bega na mtu hivi basi angeweza kutulia. Ehe. Kwa hivyo yani jirani, kiukweli ndio hivyo tu, na nimeona hilo, wewe ni jirani yangu la usiku na la mchana, hata likinitokea nikipiga kelele ndio kwanza, kwa sababu mimi nakaa hapo yeye hapa, inakuwa kidogo afadhali. Jirani, mimi yule mke wangu mimi simuelewi kabisa. Yule mke wangu da. Unajua jirani, mimi sio kwamba labda nina maisha mazuri sana. Hapana. Au sio kwamba labda nina kipato kikubwa sana. Hapana. Nina kipato cha kawaida cha mwananchi wa kawaida ambacho anaweza mke wako au familia yako ikala hata kama kutwa mara 5, mara 4. Sawa eh? Yes, maisha niliyokuwa nayo sio kwamba ya kusema eti nikakosa labda ndani friji 3 4. Sio kwamba eti nikakosa chumba, kila chumba kuwa na TV. Maisha hayo mimi ninayo. Yeah, maisha ya kusema eti kuwa na eti labda kumgia mke wangu pocket money labda ile 300,000 400,000 ya kutumia tu 500,000, hiyo huko nishavuka. Labda kusema eti mke wangu labda aende saluni ya bei mbaya akaseti tu nywele akajitengeneze muonekano wake, huko nishatoka kabisa, nishatoka. Sababu yani mke wangu labda eti labda hela ya kuniumiza kichwa labda aniombe mamilioni kwa, lakini sio eti aniambie mpenzi wangu nataka nitembee na 300,000 400,000 500,000. Hiyo kwangu ni kawaida. Lakini ndio hivyo, sina bahati. Sina bahati jirani. Mpaka natamani nijiulize wenzangu wanaishi vipi? Kwa sababu kama mke wangu na uwezo wa kumudu kila kitu, lakini bado simuelewi. Pesa nampatia kwa wakati, anakula kwa wakati, akitaka kwenda sauni anaenda, akitaka kucha nzuri anaweka, losheni zimejaa kwenye kabati lake. Na mimi kwenye chumba changu, mimi na kabati langu na yeye ana kabati lake. Mimi na kabati langu na nguo zangu, na yeye ana kabati lake na vipodozi vyake. Chumba kiko kimoja. Sawa. Ni kutokana na kumkea. Mimi napenda kumjenga mwanamke vizuri, asiwe ana tamaa, asiwe anatoka kwenye misingi, asiwe yani kwamba na uwezo wa kumhudumia mwanamke wangu vizuri, kala akashiba kanawili. Ni bahati ambayo kila mwanamke anaitaka. Umeona?
Ni kweli. Sasa jirani, nimekusikiliza lakini sijafika mwisho, sijaelewa kuna tatizo gani.
Ndio. Unajua wanawake ni watu ambao wanatakiwa tuwajali.
Ni kweli?
Yes, na ukimjali mwanamke vizuri kwanza unapata thawabu.
Kabisa.
Na mwanamke anatakiwa apewe pesa hata kama hajaomba.
Kweli.
Ndio kama mimi nilivyo. Mimi nampa pesa mwanamke kabla hajaniomba. Sisubiri aishiwe. Nampatia hata nikipata dharura. Pesa ya matumizi yanayo, anakula vizuri na kila kitu namwekea ndani.
Okay.
Lakini tu ni vile nimempata mwanamke ambaye mwenda wazimu. Mwenda wazimu hajui thamani. Jinsi ninavyoweza kumuenda mwanamke, jinsi ninavyojua kumpatia mapenzi matamu mwanamke, alafu mwanamke wangu ananifanyia vitu kama vile, mwenyewe nashangaa.
Sasa hayo si mambo ya kuongea, kumuelewesha na kuelewa. Unaweza kuongea hata na wakubwa zake au ndugu zake, mtu yoyote. Yanarekebishika tu na mnaendelea kuishi vizuri.
Labda hujanielewa jirani.
Yaani kuendelea kumtoa kasoro inakuwa haipendezi, yani kibinadamu. Wewe ni mume wake na nyinyi mnaishi nyumba moja. Kikubwa ni kuishi naye vizuri na kumrekebisha pale ambapo anakosea. Ikiwa kama wewe mwanaume, wewe ndo unajenga familia. Wewe ni baba wa familia, kuna wewe kama mna mtoto yeye mwenyewe, yani wewe ndo kila kitu. Kwa hiyo ina maana yule anapoenda hivi wewe unamrudisha hivi. Hata yeye mwenyewe anapokuona umeenda hivi yeye anakurudisha hivi. Lengo ni kukaa kwenye mstari.
Mimi labda niongee tu, mimi sijai kuwa hivi. Mimi nimenyooka.
Sasa yeye sasa kama ikaenda hivi, wewe unachukua nafasi yako kama mume, kama kichwa cha familia, kumweka chini na kukaa naye, kuongea naye, kumweka sawa.
Nimenyooka. Ila yeye anashindwa. Yeye anashindwa kutumia fursa hii. Anashindwa. Najaribu kumtengenezea mazingira anitumie. Unajua mimi niko muwazi. Mimi nataka kutumika tena hususan kwa mwanamke mzuri. Unajua kwa mfano kama wewe jinsi ulivyo na hivyo mzuri, una rangi nzuri, alafu anatokea mwanamke mwanaume akupe pesa kwa wakati, akujali, akufanye utabasamu.
Sometimes inakuwa ni makubaliano ya mtu. Huwezi jua, mwingine kapenda kuwa na mwanamume ambaye hana pesa, mwingine kawa naye kwa sababu, mwingine huwezi kujua. Yani maisha ya mtu yana usiri ndani yao wao wanaoishi, kila mtu ana siri yake na kuna makubaliano yao.
Lakini nataka tu nikwambie kitu kimoja.
Ndio
Kumvumilia mwanaume asiyekuwa na pesa sio ushujaa. Kumvumilia mwanaume maskini ambaye ako
kweli, lakini kwa muda, sorry, kwa muda ambao unamhitaji huwezi kuona kama ni shida, huwezi kuona kama ni tatizo, unaona sawa.
It's okay. Okay. Lakini mimi nataka tu nikwambie kitu kimoja jirani. Kama muona mimi hapa, mimi kama saizi natafuta mwanamke mwenye kujielewa, mwanamke mzuri ambaye anaweza akanitumia vizuri, kwa sababu mimi pesa sina pa kupeleka. Sina. Sasa unampata mtu kama hivi, kama wewe jinsi ulivyo, unanitumia mimi. Wewe fikiria haya, kwa mfano kama wewe hapa ukinitumia mimi vizuri kabisa, unapungukiwa na nini? Unapungukiwa na nini? Kwanza jirani yako, afu pili mimi ni huko kwenye kumgea mwanamke laki mbili nishavuka. Hizo hela za kawaida kwangu. Jinsi ulivyo hivi mzuri, unakuja unapata huduma ambazo mimi nazotoa. Watu watakushangaa mtaa.
Jirani, kuna maana gani ukisema hivyo?
Wewe ni mtu mzima. Wewe ni mtu mzima, kipi hujaelewa hapo? Mbona niko muwazi sana? Wewe sio mtu kuambiwa na mambo vipi, wewe ni mtu unajielewa. Ni vitu ambavyo unatakiwa uchanganue ubongo tayari.
Jirani, nakuheshimu, naomba ujiheshimu. Na ukizingatia sisi ni majirani, mimi nakaa hapo, mimi nakaa hapo. Kwa hiyo sitaki kujivunjia heshima kwenye mtaa wangu. Sitaki kujivunjia heshima mbele ya uso wa mke wako. Tafadhali, naomba ujiheshimu.
Okay. Mimi nilikuwa tunazungumzia samahani leo usinifikirie vibaya, mimi ni mtu wa utani bwana. Siko serious, nilikuwa tu nakutania, hatujaonana muda mrefu yani, hatujaonana muda mrefu, si ndio? Usije ukasema labda jirani alikuwa na tamaa. Mimi sina tamaa bwana. Ila tu ndio hivyo nilikuwa nazungumza.
Kama chizi bwana. Vipi mwana?
Kamaka.
Ah, hapo je? Ah. Vipi ndugu yangu?
Shwari.
Safi, washikaji wako pale juu?
Pale nimepita nimemuona Kivo tu.
Ah, Ijoka yupo. Yuko yeye mwenyewe tu?
Yuko pale. Yupo yeye mwenyewe.
Ah. Alafu mwanangu samahani. Hivi. Hivi yule demoko bado uko naye?
Demu wangu.
Eh.
Nipo naye. Sinasla au unamzungumzia naye?
Na sasa mimi nitamzungumzia nani?
Mimi nipo naye. Nimekuwa.
Sasa ndio hivyo, unajua binadamu sisi tuko tofauti sana. Binadamu tuko tofauti, unachokiona wewe mwenzio hakioni. Alafu anasemaga mapenzi upofu. Mapenzi upofu kweli. Yaani kuna vitu kuna mtu, yaani kuna mtu unaweza akapenda sehemu au sio?
Unamaanisha?
Hata ukimwambia kitu unaweza kukuta asikuelewe.
Anko unaniacha njia panda kidogo.
Yaani sio na kuacha njia panda, unajua yani mwanamke kama yule pale kwa vitu anavyovifanya. Yaani lazima mtu uwe na moyo, yani moyo lazima ukuume. Umeona? Alafu mbaya zaidi ni demu wa rafiki yako. Lazima mtu uwe ni roho ikuume kwa sababu ni yani bora ningekuwa ni mtu ambaye simjui au mpenzi wake simjui. Umeona? Lakini mtu mpenzi wake namfahamu, alafu ni rafiki yangu. Roho lazima iume sana. Sema sasa ndio hivyo, mapenzi upofu.
Yaani anafanya vitu gani? Wewe niambie tu kwa sababu kama ulivyosema mimi si rafiki yako. Mimi mwanaume mwenzio. Ukao kama kuna vitu unaviona unaniambia anafanya vitu gani?
Unajua yule demu sema ndio hivyo, ni watu wazuri hao bwana. Hawakosi kasoro. Yaani watu wazuri hawakosi kasoro, sijui kwa nini, yani hata iweje. Yaani mtu anaweza akawa na kila kitu lakini unakuta ana vitu vya ajabu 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 ambavyo vinafanya hata mtu wewe unaimwangalia roho ikuume. Alafu kitu, yani hakuna kitu kinachonoma mimi kingine zaidi ya kusema bado upo naye. Kwa sababu wewe ni mwanangu nakujua.
Sasa hiyo anko, kwanza mimi nachoshukuru bora ulivyokuja kuniambia hivi direct. Umeona bwana? Kuliko kusema eti uende tena ukae uanze kusimuliana na watu. Umeona hapo utakuwa kama unanifezesha mimi kwa sababu mimi yule bado nipo naye. Na sio kama eti nipo naye tu hivi hivi, mimi nipo naye nampenda, yani mimi nampenda kweli.
Basi mwangu ninge maskani, wewe unampenda demu wako, haina noma.
Umeona? Yaani ipo hivi anko. Wewe unavyoona vile pale unavyoumia wewe.
Mapenzi hayashauriwi.
Ndio maana nakwambia unavyoumia wewe ndio sawa sana ninavyoumia mimi, alafu mimi naumia zaidi.
Sawa, ndio maana nimesema hivi.
Yule kufanya yale mambo yeye inambidi tu, kwa sababu wewe fikiria mimi nimekaa naye kipindi kingapi? Mimi si nimekaa naye miaka kibao, lakini huwezi ukasema eti miaka yote mtu unakaa tu unavumilia, unavumilia nini? Mimi mwenyewe tu sometimes nakaa napiga window akili yangu naona kabisa hapa mbona kama nazingua.
Ndio maana nimesema hivi, basi tuache ndugu.
Lakini yeye sio kama tuache.
Wewe ndugu yangu.
Umeona anko unavyoviona hivyo vitu vyote unavyoviona. Imagine sasa wewe ndio ungekuwa kwenye viatu vyangu mimi. Na kabisa upo na mwanamke mzuri kama yule, afu labda huna hela uelewi, si unajua mishemishe zinakuja one time moja.
Sawa, naomba tuache tu tuishi hapa.
Mimi yule kunichiti yangu.
Wewe unaingia hivi?
Nakwambiaje yule mimi kunichiti. Sio kama eti labda sijui vipi. Mwache tu anichiti kwa sababu si ndo muda wake. Mtu anakuwa anadunduliza dunduliza tu vihela pembeni sawa. Lakini sio kama eti kile kitu kwamba eti mimi labda nakifurahia au vipi. Hamna. Na ipo siku tu kila mtu atapewa.
Sikia je? Wewe acha, wewe acha.
Kwa sababu hapa duniani riziki mafungu saba. Huwezi jua. Mimi litaniangukia hata moja.
Sawa.
Umeona bwana wangu? Ila sio eti kusema eti labda eti mimi unanidharau eti labda sijui na mwanamke sijui vipi.
Basi ndugu yangu, basi ndugu yangu wewe basi. Mimi ngo naenda maskani.
Mimi sina kuchana anko.
Wewe
Yaani yule acha tu afanye yale mambo, ila Mungu yeye mwenyewe anaona. Mungu anaona na anaona kabisa mimi kijana wake nipo na napambana. Na mimi ninapopambana haki ya Mungu sijai kukaa eti niseme nisimfikirie yule mwanamke. Namfikiria kiasi kwamba najua kabisa ipo siku na mimi nitakuja kumpa chochote anachokitaka. Kwa mambo anayofanya, anakuwa anayafanya, mwache tu ayafanye. Ila sio kwamba eti anakuja eti anasema anafanyia mtaani kabisa hivi eti watu wanakuwa wanaona hivi.
wewe unaingia hivi mwanangu? Je? Umesikia mama?
Hiyo ndio inakuwaga jao. Yaani bora mtu kae ujiheshimu hivi, unajiheshimu na kuwa unafanya mambo yako mbali. Mimi hicho ndo labda kinaweza kikaniuma. Mtu kufanya yani kabisa familia inaona kabisa kama AJ Utupu wake ule pale unaangaliwa na watu wengine, kwa sababu hapa si mtaani, au hata kama sio mtaani, bora mtu anasema anaenda sehemu za mbalimbali. Mtu unaenda sehemu za mbalimbali, unajua kabisa unasifika.
Yaani ndugu yangu, mimi kitu ambacho nilikuwa nataka nizungumze ni kwamba sikia je.
Na sawa, mtu una hela labda eti na kitambi na nini, na vitu vingine si vinatoka tu kwenye ukoo, lakini mtu anakuwa anaona unalizika kama una hela kweli. Sasa si mwili tu, mwili umeamua, mwili unaamua tu kulizika yenyewe. Mimi nina shida miaka mingapi sasa nisilizike nipate na tumbo? Umeona? Lakini mtu anakuwa anakuchukulia kama wewe una njaa, wewe una hela, na unaongea kabisa mimi sina hela.
Sawa.
Hakuamini.
Mimi ninachozungumzia,
Yako wewe.
yaani mimi nilichokuwa nazungumzia hapa ni kwamba yule mwanamke wako, sawa? Unajua yule mwanamke wako ni mzuri sana. Ni mzuri.
Ah, ndio maana nakwambia mwache tu hangaike, mwache hangaike mwanangu.
Sawa? Ni mzuri, ana kila sifa. Yaani kila kitu kiko on point mwanamke wako. Mzuri, mrefu, ana shepu, ana rangi nzuri. Yaani safi. Akipita mtaani watu lazima wao wanatamani kumwangalia, wanapenda kumwangalia na nini. Sawa? Lakini ndio hivyo, kizuri hakikosi kasoro.
Ah, yaani shida ndio hiyo, kasoro nao mimi. Mimi yule ningemtunza kweli, basi tu mwanangu.
Yaani
Yaani umesikia? Ipo siku tu mwanangu, ipo siku tu.
na yule pale, yule jua kitu kikubwa ambacho kinamkosti. Unajua wanawake wengi hawajamaliza michezo ya utoto. Michezo ya utotoni wengi wanaishi nayo muda. Yaani unajua unaambiwa hivi, ukiwa unaishi usiruke stage, pitia stage zote. Muda wa kucheza kombolela cheza kombolela. Muda wa kucheza kigae cheza. Muda wa kucheza mdako cheza. Muda wa kucheza sijui nini mpira wa makaratasi cheza, ili huko mbele usije ukasumbua ukaanza una miaka mingapi mkubwa kabisa, viungo vimekomaa, unataka kuanza kucheza mdako. Watu wanasema watakuona huyu kapagawa, kumbe umevuka stage. Sio umeelewa? Na hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kuvuka stage. Ndio yule pale sasa unamkuta yule mwanamke wako mzuri, safi, peace kali, lakini kitu anachokifanya muda mwingine unaweza kusema huyu ni yeye au ni nani?
Anafanya utoto, umeona utoto?
Sawa, kwa sababu mwanamke
Kwa hiyo inakuwa maeneo gani ya baa au
sio maeneo ya baba, kwa sababu mtu kama yule pale kusema eti vile mtu anakuja anatembea na mapipi, anakula analambalamba pipi, anakuja anakula ice cream, anatembea nalo kwenye daladala kwenye nini, sawa.
unamuona?
Yeye mtu anakuja anavaa vidoli vinakaa kama maeneo. Unajua mwanamke huwezi uketi mtoto wa mtu mzima kama vile ukavaa kidude kina masikio ya sungura, huwezi. Lakini mwanamke wako anafanya. Yaani sio kwamba sijui eti sijui nimemkuta sijui wapi mkuta wapi, hamna. Yaani matendo yake. Umeona? Mtu kidogo tu anakuja anasusa, ananuna, anacheza lede. Haya, yule pale kucheza lede na yule nani Lecho akina Pongo na Lecho akina Ngoma.
Anko unataka kusema hujamuona loji, labda hujamuona na mwanaume.
Mimi sijamuona Roger wala sijamuona mwanaume, ila namkuta na vitoto wakina Lecho, wakina nani, wakina Imani, wakina nani wanacheza lede. Hivi kweli yule kucheza lede?
Hivyo tu na anakula pipi.
Mtu ana sio pipi anakula, sio anakula tu hapa. Anaweza akapanda daladala mpaka tandika, anakula pipi. Mtu anakula nini?
Anko, jiheshimu bwana, jiheshimu bwana. Sasa hivyo vitu vya kuja kuniambia mimi.
Kwa hiyo unaona kitu cha kawaida?
Sasa wewe uone vitu unavyofanya wewe ndo utoto.
Wewe umeona kitu cha kawaida?
Ah, anko bwana umenichelewesha bwana. Mimi safari yangu ilikuwa kubwa, unakuja hapa unanipa mimi magonjwa ya moyo, unanipa pressure, vitu vyenyewe vya kitoto hivi.
Kwa unanidharau.
Ah, fanya mambo yako.
Kukupa taarifa ya muhimu unanidharau.
Ah, fanya mambo yako bwana. Wewe kweli wakuja kunipa habari kama hizo, mimi nashtuka nikajua labda umemwona mtu lodge, umemwona mtu guest, umemwona mtu na mwanaume unaniambia mimi pipi sijui mara kula ice cream.
Yule ni shemeji yangu. Kwa hiyo lazima niumie kwa vitu wanavyofanya vya ajabu.
Uumie nini mtu asicheze babu? Kukaa kuweka hiki kidude cha hivi uone swaga hivi.
Ndio wacheza lede? Anaweka vidoti doti vya uwanja.
Urembo, urembo. Sasa mtu asicheze na wadogo zake. We nani bwana? Ndevu nyingi unakuwa unaita mambo ya ajabu. Anko, mimi siku nyingine usinisimamishe mimi kuniambia vitu kama hivyo bwana. Fanya mambo yako.
Lakini
Fanya mambo yako.
unashindwa kuheshimu muda wangu. Sawa, mimi sitakuletea taarifa yoyote. Mtu mzima anacheza lede.